Hebu nisikilize nyinyi machawa ya CCM, nisikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sio kila anayepambania taifa mnahisi analipwa. Mnanielewa vizuri? Mimi sina hiyo njaa kusema eti naweza nikalipwa kwa ajili ya kutetea haki. Mimi ni mtu ambaye siku zote nasimamia haki. Mimi huwa sio mtu wa kuona maovu yanaendelea nikakaa kimya. Sijaumbwa hivyo. Na wote wanaonijua wanajua mimi ni mtu niliyenyooka. Panapokuwa pumbavu wana fix. Ila nyinyi UVCCM kwa kuwa nyinyi mmezoea kila jambo lenu liende mpaka mlipwe, mnalipwa vya 10,000 10,000 nini. Unaona? So sio kila mtu yuko hivyo au ameumbwa hivyo, hapana. Kingine kitu ambacho niwaambie, nyinyi wenyewe mnajua kabisa kuna matatizo kwenye taifa, mnajua, ila mnapindisha ule ukweli. Kitu kingine ni kwamba kwa sasa acha tu niwaambie kitu kimoja. Niwarudishe nyuma. Hayati Magufuli ndo chanzo cha haya yote yanayotokea. Niulize kwa sababu gani? Kwa sababu Hayati Magufuli yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuua vyama vya upinzani, aliviua kabisa. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kuleta mfumo wa kuondoa wapinzani. Na sio kwamba enzi za Magufuli watu walikuwa watekwa, walikuwa wanatekwa, lakini ni hao wanasiasa. Tena waliokuwa wanatekwa enzi za Magufuli walikuwa matajiri. Matajiri sio maskini. Lakini Magufuli alichokifanya yeye alijiconnect na wananchi wake, yani kiasi kwamba hata wananchi ukiwaambia ni kuhusu Magufuli walikuwa wakuelewa, kwa sababu alijiapproach akajiconnect nao, wakampenda na kumpenda wakuona yale maovu yote. Ndio maana enzi ya mambo ya kuwa vyama vya upinzani vya siasa vilianza enzi za Magufuli, na kufungwa wanasiasa walifungwa sana, wengine kuuawa, waliuawa wengi. Kwa hiyo matatizo yote chanzo alianzisha ni Magufuli, yeye ndo alianzisha. Kwa hiyo huyu Bi Msumi na anayefanya anajipa ujasiri yeye ni kwa sababu anaua na hataki kujali wananchi wala kujua karibu na wananchi. Yeye kwake hayo mambo simwambii, hataki kusikia, kitu ambacho ndo kibaya zaidi. Alafu kuna hizi takataka za UVCCM. I say mimi ukweli sina njaa, sina shida ya kitu chochote kwenye hii dunia. Kile nilichojaliwa nacho kinanitosheleza mimi na familia yangu, yani tuna furaha na amani, tumeridhika. Ila wewe unayeuza nchi yako kwa ajili ya 10,000, nyinyi watu wa UVCCM mnapewa 5,000, 10,000 mwende tu kwenye makomenti mitandaoni nini nini. Mwisho wa siku ile 5,000 inaisha kwenye kununua vocha tu. Alafu jioni unalala njaa. Unalala hata bila kula. Kodi yako ya nyewe unapoishi hujui utailipaje. Alafu nakuja tena mtani, kazi huna, na ndio UVCCM, kazi huna. Ila kazi tu, oh, Bi Msumi kaupiga mwingi. Bi Msumi kaupiga mwingi upi? Wakati Bi Msumi mshenzi tu. Next time msiwe mnachagua viongozi ambao wapo kwenye hizo hali zao za sijui za unani gani. Bi Msumi hafai, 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 period.